Uko pale pale. Dhamira ya Simba na nia ya Simba ni kuweza kulipa kisasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kwenye mkutano wa media wa waandishi wa habari, kocha wa Jwaneng Galaxy alipoulizwa kuhusu Simba alicheka sana kwa dharau, alafu akaja akasema wachezaji wa Simba umri wao umeenda sana, lakini wao wana vijana wengi, hii inaweza ikawapa faida wao kushinda mchezo wa leo.
Mngemuuliza inakuwaje timu yenye wazee wengi ndio timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ungemuuliza kwa nini timu ya vijana Jwaneng Galaxy hata 12 kwa ubora katika bara la Afrika haipo. Aliyakuwa yeye ndio mwalimu ana mwaka wa 10 kwenye Jwaneng Galaxy. Nani mkasome hizo record. Hii ni mindset ya game tu. Ukweli mwalimu wa Galaxy anaujua anachokuja kukutana nacho wapi? Tanzania. Simba tumeamua tuna jambo letu. Na ndio maana leo ukiangalia mapema wana Simba wamekuja kwa wingi kuisupport timu yao ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda kufanyaje? Kutimia. Hayo maneno ya walimu yatabaki kuzungumzwa tu. Hakuna mwalimu duniani anaweza kusema mbele ya maiki akasema na kwenda kucheza na Simba iliyokuwa bora na Simba inakwenda kufanyaje? Kunifunga. Itakuwa sababu ya kula timu katika pichi haipo. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo wataalamu wanasema ni mindset games.
Walijaa zaidi Mohamed wa tano kuliko katika dimba la Benjamin Mkapa. Nayo hii Kisugu kwa upande wako?
Kuna Wydad, kuna Simba. Anakuja kukutana na Simba Sports. Anakuja kukutana na timu ina mwalimu ni mwalimu watatu kwa ubora katika bara zima la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye anapenda ushindani mkubwa kwenye soka katika bara la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye miaka mitatu mfululizo timu zake zote anafundisha zinakwenda kucheza robo finali, nusu au finali ya klabu bingwa barani. Kwa mwambie Wydad nyingine na Simba nyingine. Nyingine na Simba. Anakuja kukutana na mchezo wa tofauti.
Nafasi bora wa Afrika.
Anakuja kukutana na timu ambayo wanaamini kwamba ushindi wao utawapeleka kwenye maisha yao. Nimwambie tu mwalimu wa Jwaneng Galaxy anavuta hewa ya Watanzania, amelala kwenye hoteli za Watanzania, amekula vyakula vya Watanzania, analindwa na Watanzania, na anakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa nani? Atafungwa. Iwe na mvua atafungwa, iwe na jua, tumedhamiria.
Kisugu, wale ambao walisema wanakuja kuwapokea Jwaneng Galaxy, wanakuja kuwapa support Jwaneng Galaxy, hali zao ziko vipi? Kwa sababu wewe ndio wa kwanza kupataga taarifa hizi.
Mimi nafikiri swali hili ungewatafuta wenyewe ungewauliza. Wamejaribu kila kona, wameona kweli Simba wana jambo lao, wamerudi kinyume nyume, unafikiri labda wako kwenye mashindano. Unajua, ngoja nikwambie, mimi ni Mzaramo eh. Kwa hiyo ukitaja Msanga, Ngungele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, kwa Dibibi, Mfuru, Gwata huko nyumbani. Ukirudi huko usije ukitaja Kiseju, Kichangaunju, Kelekese, Kokobo, Mkugilo, Mingombe nani? Nyumbani. Kuna muda kuna sako inaitwa la Simba. Wanakijiji wakiamua lao vyovyote itakavyokuwa, huyu anayetafutwa lazima afanyeje? Aondoke. Leo tumekuja katika sako la kumsaka Jwaneng Galaxy. Hakuna mwanamwamba yote anaweza kuzuia zaidi ya Mungu peke yake, kwa sababu tunaamini kuna jitihada na kuna kudra.
Kisugu, kauli ya marehemu John Pombe Joseph Magufuli aliyosema, nawaomba Simba mlete kikombe cha CAF hapa. Huu ndio muda sahihi wa kumfanya marehemu aendelee kupumzika kwa amani, kwa sababu maagizo yake mnaweza kuyatimiza.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kauli yake inakwenda kutimia mwaka huu. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi wekeni, baadaye mniulize Kisugu imekuwaje? Unajua shida mnaiangalia Simba kwa sababu za siasa za mpira wa nchi hii. Lakini Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Tuna heshima kubwa. Na Simba leo ikishinda sio Simba imeshinda, nchi imefaidika. Na ndio maana kuna vishata mtaa wametangulia wenye mashirikisho mpira barani Afrika hawajatangaza kwamba nchi inapeleka timu ngapi? 4. Leo mwamba anakwenda anampiga mtu, sikiza Jumatatu kafu anakuja na tangazo Tanzania mnapeleka timu 4 mashindano klabu bingwa barani Afrika 2 na shirikisho 2.
Yes, Kisugu, tusikuchoshe sana. Mgeni rasmi Henock Inonga Baka, unadhani Simba mmemtendea haki kwenye hili?
Ni mchezaji bora, ni mchezaji ana historia kubwa mwaka huu, ni mchezaji pekee kutoka kwenye ligi yetu timu yake imekwenda kucheza nusu fainali ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kumpa heshima katika mchezo ni jambo zuri, ni jambo bora. Mimi naamini heshima tuliyompa leo Inonga Baka. Moja, niwaambie wana Simba wenzangu, sisi ndio mashabiki bora katika mashabiki bora barani Afrika. Na haya si maneno ya kuzungumzwa, tumeonyesha kwa vitendo katika nchi ya Afrika Kusini wenye mpira wao, shirikisho la mpira barani Afrika wametoa tunzo kwa mashabiki wa Simba, ndio mashabiki pekee bora katika bara la Afrika.
Unapozungumzia bara la Afrika unakwenda kuzungumzia mataifa 54. Unakwenda kuzungumzia timu zaidi ya 810 ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya nchi yao. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, twendeni tukaonyesha ubora wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maswahiba zako walikuwa
Twendeni tukadhihirisha ubora wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twendeni tukashangilie mwisho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jasho tutakwenda kulitoa Inonga Baka, jasho tutakwenda kulitoa Mohamed Hussein Tshabalala, jasho anakwenda kulitoa Clatous Chota Chama, jasho anakwenda kulitoa Rais wa Marekani Putin.
Tumekusikia.
Sisi tukatoe jasho zaidi ya mara mbili yao. Sisi tukatoe jasho zaidi ya mara mbili yao.
Yao.
Kama fulana zao zikitoka zikipimwa, jasho lililoloa lina uzito wa kilo 2. Kila mshabiki naamini leo ndani ya nguo yake naye akitoa akaenda kupima, basi leo na uzito wa kilo ngapi? Kilo 4.
4.
Nimewaambia kimewatoa nyumbani saizi. Mvua inanyesha, wameacha vitanda vyao, wameacha kila kitu, wameacha familia zao, wamekuja kuisupport Simba.
Wake zetu
Moja, kuisupport Simba ukifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa sio kukaa tu kwenye siti. Leo leo. Na ndio maana jana King Faida kuna kigoma kidogo alichokipiga. Anasema natamani kuishi Ulaya kama wenzangu, lakini nikae Ulaya Simba yangu namwachia nani?
nani?
Kisugu, maswahiba zenu walikuwa wanafukuzia rekodi.
Kuna Wydad, kuna Simba. Anakuja kukutana na Simba Sports. Anakuja kukutana na timu ina mwalimu ni mwalimu watatu kwa ubora katika bara zima la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye anapenda ushindani mkubwa kwenye soka katika bara la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye miaka mitatu mfululizo timu zake zote anafundisha zinakwenda kucheza robo finali, nusu au finali ya klabu bingwa barani. Kwa mwambie Wydad nyingine na Simba nyingine. Nyingine na Simba. Anakuja kukutana na mchezo wa tofauti.
Nafasi bora wa Afrika.
Anakuja kukutana na timu ambayo wanaamini kwamba ushindi wao utawapeleka kwenye maisha yao. Nimwambie tu mwalimu wa Jwaneng Galaxy, anavuta hewa ya Watanzania, amelala kwenye hoteli za Watanzania, amekula vyakula vya Watanzania, analindwa na Watanzania, na anakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa nani? Atafungwa. Iwe na mvua atafungwa, iwe na jua. Tumedhamiria.
Kisugu, wale ambao walisema wanakuja kuwapokea Jwaneng Galaxy, wanakuja kuwapa support Jwaneng Galaxy, hali zao ziko vipi? Kwa sababu wewe ndio wa kwanza kupataga taarifa hizi.
Mimi nafikiri swali hili ungewatafuta wenyewe ungewauliza. Wamejaribu kila kona, wameona kweli Simba wana jambo lao, wamerudi kinyume nyume, unafikiri labda wako kwenye mashindano. Unajua, ngoja nikwambie, mimi ni Mzaramo eh. Kwa hiyo ukitaja Msanga, Ngungele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, kwa Jibibi, Mfuru, Gwata huko nyumbani. Ukirudi huko usije ukitaja Kiseju, Kichangaunju, Kelekese, Kokobo, Mkugilo, Mingombe nani nyumbani. Kuna muda kuna sako inaitwa la Simba. Wanakijiji wakiamua lao vyovyote itakavyokuwa, huyu anayetafutwa lazima afanyeje? Aondoke. Leo tumekuja katika sako la kumsaka Jwaneng Galaxy. Hakuna mwanamwamba yote anaweza kuzuia zaidi ya Mungu peke yake, kwa sababu tunaamini kuna jitihada na kuna kudra.
Kisugu, kauli ya marehemu John Pombe Joseph Magufuli aliyosema, nawaomba Simba mlete kikombe cha CAF hapa. Huu ndio muda sahihi wa kumfanya marehemu aendelee kupumzika kwa amani, kwa sababu maagizo yake mnaweza kuyatimiza.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kauli yake inakwenda kutimia mwaka huu. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi wekeni, baadaye mniulize Kisugu imekuwaje?
Asante.
Unajua shida mnaiangalia Simba kwa sababu za siasa za mpira wa nchi hii.